Timu. Hapana shaka aina hii ya matokeo ndio ambayo inatoa tathmini ngumu zaidi ya mchezo wenyewe kwa ujumla, lakini kumbuka kwamba
Katibu wa kamati ya mashindano Hawa Abdallah yuko pale, itakuwa habari, lakini pia upande wa shirikisho kwa nyekundu na kujua upande wa mafunzo ujao wote na zawadi itakuwa surprise pia.
Amaan Stadium leo ni historia nyingine ambayo inakwenda kuandikwa pia. Mafunzo hapa ni wajela jela, wastani wa alama 2. Mafunzo Sports Club na wenyewe ni hawa, jezi zao ni njano.
Timu ile ya Mafunzo Kibo, ila hali kadhalika moja kati ya waamuzi wa mchezo wa leo.
Kibo ndiye ambaye atakuwa Musa Shaban kwa upande wa Mafunzo.
Muhaji Sango Abdalla ambaye yuko hapa akiambatana pia na mkurugenzi wa shirika la bima ambaye kwa namna moja tunamshukuru pia kwa kuwa shughuli yote ya leo, zawadi maandalizi na ratiba zote za mchezo shirika la bima limefungwa ya vikosi timu zote mbili karibuni mnaingia uwanjani.
Vikosi vya timu zote mbili ni hivi, wakati ambako KMKM wanaanza na Mudathir Hamis Mohamed ambaye amewahi kucheza na the Mgwali Brothers. Ulinzi pia Makame Haji Mgwali eneo la center, tayari kwenye eneo la ulinzi, mlinda mlango
Wapo kwenye mchezo Mgwali na mgeni rasmi amechukua nafasi na mchezo umekwisha anza.
na Juni Ahmed Maulid Amur Rashid Mohamed Rashid.
Tutakagua pia
Safari imekwisha anza, ni dakika 45 za kwanza mchezo wa ngao ya jamii moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Amaan, kisiwa cha Unguja kinaye heshima ya kushuhudia mchezo mkali wa kukata na shoka kufungua ya kipindi hiki cha kwanza.
yupo Bakari Abdallah Maina, yupo upande zaidi Said Ali Chazima, pia kamili mengi ambayo kwa ligi kuu na baadhi ya viongozi wengine ambao baadaye protokoli
Imefika mpira wa kwanza ndani ukiishia kwenye mikono ya mlinda mlango Hafidh Mohamed Ali. Tachi nzuri ya kwanza ndani ya safari, mwagwa cross ambayo Abdurrahman Othman Ali Simba Pori, jaribio limekwenda nje na ni mpira ambao umekwama. Safari itaanza upya, ipaswa kufumba macho humu mno. Mwagwa cross nje, ilikuwa macho kuona ile ya moto. Kwale Brothers Kwale Mtema Mate Haji afukia Makame, cross ambayo pia haina faida. Ahmed Maulid, pasi nzuri mbele, safari na muziki, jaribu kumtafuta, kutembea, pasi nzuri kuchungulia mwale wa mvua ule, nani angekuwa ndani kwa wakati ule? Kasam zidi maarifa Mohamed Ali Kasamu, tulivu kiasi hicho. Mafunzo wao kwenye mwendo, kama ni mwendo ambao utafanikiwa, la amefanikiwa na iko karibu na box.
Kwamba
Mafunzo wako ndani, skills nzuri sana imetengenezwa vipas, haikuwa na tija kwa namna yoyote, haiko chini, anagagaa
namba 8 katika bench ni mlinda mlango wa Mafunzo Haji Ali Nuru
na tuone inakwenda kuwa ya faida gani. Na kwa kwenye touchline, mwamuzi Mfalme anaweka kati, Mafunzo anatangulia kupata bao. Amani Stadium inashuhudia goli la kwanza ZC Community Shield.
Mafunzo na
Ni Mafunzo ambao amefungua loki, ni Mafunzo ambao ametoa loki,
muda pata kutajia wakati
ni mpindo mchi.
comedy.
Eliasa Suleiman Mohamed, Zahor Idpazi imewekwa tena kwenye miguu ya Eliasa Suleiman, tena kwenye reli ni foul nje kidogo ya 18 yake. One mpira wa adhabu ukataa mlinda mlango Abdul Majid Abdullah Bakari, cross akilazimisha karibu na eneo la mwisho. Safari ambayo haikuwa na tija, mwamuzi Mfalme anasema tembea. Mali kama tembea na nani, tolea kwenye reli, mwamuzi amesema ni nyepesi na tuendelee. Lala Yombo by Abdullah, mali kwenye miguu ya Eliasa Mohamed Suleiman. Zahor Idipazi kwenye eneo la hatari la mwisho, block nzuri, pasi ndefu, Kasab Hassan Ali imemwagwa cross nzuri, Kasab header, eneo la mwisho amesimama imara bado Ahmed Amur, tap shot aliko Kasab, lazimisha naye pasi na mafanikio. Anatembea na chaki upande wa pili, jaribu angalia ambacho anakifanya Eliasa Suleiman Mohamed, ni foul. Dhambi yamefanyika kwa nafasi yake, mpira umekwama kwake.
Wanaondoka Mafunzo. Elias Suleiman, Haji Mwinyi Mgwali mwaga cross nzuri, Majanga anakataa mlinda mlango Abdul Majid Abdullah Bakar Man hapa visiwani Zanzibar, kwenda kipambana, nyosha mguu Rashid, ni foul. Mohamed ni Ali Khatib Juma. Tuzo ya mhamasishaji bora kwenye soka Tanzania ilikwenda kwa Niki Bongo Zozo, tembea nayo mwagwa cross imesha kwenye mikono mlinda mlango Mudathir Hamis Mohamed. Elias Suleiman aliko Ibrahim Hamis Khatib, ni mpira ambao umekwenda nje, lakini mwamuzi alisha amuru ni penalty. Pana nje. Elias Suleiman Mohamed tayari alisha. Tuone jaribio hili imeishia kwenye ukuta, si mpira ambao ulikwenda kwa namna yoyote. Fedh Mohamed Ali anakabiliana kwa nafasi yeye na Ali Nuhu. Safari imedhibitiwa, dakika mbili tu zikiongezwa hapa kwenye uwanja huu wa Amani. Abdullah Aziz Ishaq, pasi mbele aliko Ali Khatib Jumaa, imeishia kati kwake, nazidi kuwa kubwa. Shabiki wa soka KMKM Chanyato na Mafunzo Sports. Ni half time, imestahili kuwa mchezo wa kufungua pazia la ligi kuu Zanzibar. Half time Amaan Stadium, KMKM 0 Mafunzo 1. Enda vinginevyo mpaka kwenye dakika 45. Karibu tena kwenye show za soka la nyumbani. Hapa ni visiwani Zanzibar, ni live kutoka Amani Stadium. Mafunzo ugenini dhidi ya KM. Mwisho kwa cross head up. Wanao KMKM, zinapigwa pasi tosha nje ya 18 kidogo tu, pigwa inaitwa kuzimu kumemena. Tizame Haji Mwinyi Mgwali na uchu aliokuwa nao kwenye mpira ule. Haji Mwinyi Mgwali amemjaribu on target Abdul Majid Abdullah, lakini marhaba Mgwali Haji imefika eneo la mwisho. Salum amefanya setup, Eliasa amekataa mlinda mlango tena kwa mara nyingine tena. Ni muda ambao anampisha Abdul Hakim. Iko mali kwenye miguu ya Eliasa, geuka vizuri sana Eliasa, foul nyingine Mfalme, na wakati huo analazimika kuingia kwenye mfuko wa fulana yake, kadi ya njano kabisa. Kufurahishwa na hiki ambacho anakiona, kuzingatia yuko kwenye faida mpaka sasa. Amejaribu kwenda moja kwa moja na mpigaji mzuri mno, power nzuri kwenye kufagia. Mwamuzi Mfalme analazimika kuingia tena mfukoni, kadi ya njano anaonyeshwa mlinda mlango Haji Mwinyi Mgwali. Amelazimisha cross, chonganisha waya Salum Akida. We Hafidh Mohamed Ali, Salum Akida, tani nzuri sana ndani, imemwagwa cross au mali iko ndani mchezoni tena. Ali Hatib, mabadiliko mara mbili, huko kwenye himaya wako kwenye box eneo la mwisho, amekataa akiondosha Abdullah Aziz Amir. Ameanza kona fupi, Haji Mwinyi Mgwali mwaga majaro safi ndani eneo la mwisho, amekataa mlinda mlango. Kazi nzuri sana Abdul Aziz Amir, super touch. Wanazengea zengea Mafunzo, wako karibu na eneo la mwisho la hatari. Nafasi nyingine ambayo alikuwa akielekea, what a block. Mzongo karibu sana na Samir, hatapotea Salum Akida kwenda kakaza msuli. Baada ya hapo maisha yanaendelea.
Haji Mwinyi imemwagwa nzuri sana ndani eneo la mwisho, kacheze unakochezaga. Abdurrahman Othman Ali Jingo Boy, bila shaka ndicho ambacho anawaambia Mafunzo Sports Club, wakacheze wanakochezaga. Limewarejesha mchezoni. Final touch ilikuwa nzuri sana, ni mguso wenye kugusika ndani yake. Wana wanachechemaa kwa kiasi gani? Ali Haji Nuhu imepigwa krosi nzuri, eneo la mwisho amefika mlinda mlango wa kwanza Mudathir Hamis Mohamed. Haji Mwinyi Mgwali chonganisha waya la bado tena wanafanya jaribio lingine, mlinda mlango Mudathir Abdul Majid Bakar Abdullah Kurababu Haji Mwinyi amelazimisha kumpimia mlinda mlango, amekataa kwenye touchline. We pinpoint free kick ya Haji Mwinyi. Hawapoi hawakohoi, KMKM wanaenda kwa kadiri ambavyo wanahisi inafaa, bado wanalazimisha njia, iko kwenye box, eneo zuri la mwisho, bado mbuko wa kwanza, tuliza ball full stretch, iko mali ndani, Ishaq Mwinyi, pasi zimeguswa guswa hapa, pasi Akida Shukuru, krosi nzuri eneo la mwisho, Eliasa sina hakika sana akifanya dribbling, amekataa, alianza na gia kubwa, napigwa pasi chini, sijui kama mnaona ninachokiona mimi, zikiwekwa chini zinawekwa na ukipigwa juu ni uhakika pao. Ibrahim, kadi ya njano Fome ya CECAFA amekuwa akiwa kwenye orodha, bado ameendelea kuwa na Salum Akida Shukuru, tangulia naja pass, yupo kwenye box na mfungaji wa bao Abdurahman Othman Ali, cross Mijanga ameondosha Abdul Aziz.
Lakini pia
Haji Mwinyi Mgwali, kona nzuri imeenda ndani na mpira umekwenda nje, nukta chache tu.
Nuri pia watapata
Ishaq Mwinyi, mali ipo kwenye miguu ya Abdul Rahman, amemkataa mlinda mlango Abdul Majid Hakim Mabruk. Suleiman Suleiman, cross nzuri, Ali Haj Hatib upande wa mwisho fanya madhambi kwa mlinda mlango. Mashabiki kila mmoja kwa utulivu wake akiendelea kufurahia. Akida Shukuru,
mgeni rasmi Chief Akida, lakini pia
Salum Akida anapambana, ball striker. Tuone kona imetwangwa kwenda ndani eneo la mwisho. Suleiman Suleiman, cross yake imefika ndani kwa Haji Mwinyi Mgwali, tembea na chaki
mwenyekiti rasmi wa ligi kuu soka Zanzibar kwa msimu wa 2021-22
fanyiwa madhambi Elias, wako eneo zuri KMKM.
Azam Media,
Haji Mwinyi Mgwali wako kwenye box.
SBC, Union,
Eliasa Haji Mwinyi Mgwali, control nzuri, lazimisha kwenda akijaribu kutafuta nia post, pasi na mafanikio yote nyuma nyuma.
wengine wengi
Ishaq Mwinyi, Salum Akida Shukuru Salim amekataa Abdul Majid, super save.
bima dhamini mchezo wa leo
Fanikiwa kunasa Mafunzo, tuone kama anaweza kubadilisha kwa counter attack. Anatembea la Suleiman Suleiman, pasi chini nzuri imechezwa, nafasi nyingine ya dhahabu, eneo la mwisho alikosimama Rashid. Rashid! Fantabulous! Amefanya well done! KMKM punga mzuri, lakini wameula na chuya baada ya jitihada za hapa na kule.
mchezo wa leo moja kati ya wadau wakuu wa michezo nyumbani Zanzibar.
Nani aliona foul? Kwa lugha rahisi, ni rahisi kusema ngoma imeisha, linapigwa tarumbeta.
Shangwe limezuka, wajela jela wa Mafunzo, ngoma iko kwao. Ni peupe, unamwambia utaona, unakimbilia nyumbani. Ni full time, it's over. Mafunzo Sports Club ni washindi wa ngao ya hisani, washindi wa ngao ya jamii Zanzibar.
Hao ni Mafunzo mabingwa, mabibi na mabwana, na wale ambao wanashuhudia kupitia runinga ya Azam ZBC2. Lakini pia tunashukuru Azam kwa kuchangia ligi kuu soka, ikiwa ni sehemu pia ya michezo kadhaa ambayo itakuwa ikiruka kupitia Azam TV. Sisi ni soka na hashtag yao ile pale, sisi ni soka, wao ni soka. Hakika wamethibitisha hivyo na wakiwa wamerusha mchezo moja kwa moja. Shukrani pia kwa Razali ambaye ametoa zawadi mbalimbali, na kama nilivyosema mlinda mlango alipata gloves, lakini pia kuna zawadi zingine zilitoka, na hao sasa ni Mafunzo na medali zao. Naam, tayari wameshakabidhiwa fedha taslimu milioni 2 washindi, na mgeni rasmi ambaye ni spika wa baraza la wawakilishi, tayari milioni 2 imekabidhiwa pale, kuashiria kwamba hii ndio zawadi na ahadi imefikisha, na yote kutoka shirika la bima Zanzibar, na mkurugenzi wa shirika la bima yuko pale, Arafat Haji yuko pale pia akiwa anazungumza, lakini namuona pia rais wa shirikisho la soka mgeni rasmi yuko pale, na katibu mkuu wa shirikisho la soka na mwingine pembeni pale, niseme tu huyu ni katibu mkuu wa wizara pamoja na rais wa shirikisho la soka. Ile ngao ndio inapelekwa sasa kwa team captain, anakwenda kukabidhiwa ile ngao ili mambo yaweze kuendelea, huku wachezaji wakisubiri wajelajela kuamsha shangwe na kuhemkwa hemkwa mara baada ya kufanikiwa kuchukua ngao hii kwa msimu mpya wa ligi 2021-22. Matangazo ambayo napata kuangazia ama la kuangalia moja kwa moja kupitia ZBC2 Azam, ambao ni sehemu pia ya soka la Zanzibar. Sisi ni soka, nikinukuu maneno yao, wao ni soka. Tayari ile ngao imekabidhiwa kwa timu kapteni, ana elimu mitatu wajelajela. Wajelajela. Haya, hao ndo mabingwa wapya, mabingwa wa ngao kwa msimu mpya wa ligi Zanzibar, wajelajela. Na burudani kama unavyosikia hivyo, mtazamaji wa Azam TV popote pale ZBC2, hao ndo mabingwa. Kitu pale kidogo kinafanyika, hao ni mabingwa na ngao ndio hiyo, washindi Mafunzo na mgeni rasmi kula akiwa anazungumza, mkurugenzi wa shirika la bima, katibu mkuu wa shirikisho la soka. Mambo yanafikia tamati namna hiyo kwa wale ambao wanafuatilia matangazo haya moja kwa moja, lakini niseme tu kwa namna moja ama nyingine, wale ambao wako uwanjani, shukrani nyingi sana tu wakati mgeni rasmi akizungumza pale na rais, pia kuna cheti cha shukrani kitatolewa na rais wa shirikisho.